Huwezi kurudi Avalon. Avalon.
Remain closed to your daughter.
Pia geti za Avalon zitakuwa zimefungwa pia kwa mabinti zako
Prince be offered up to them.
mpaka watoe ile ofa aliambiwa apewe. Kama thank you.
My daughter is all that I desire.
Huyu bwana anataka maisha ya watoto wake tu, huyo binti yake atawaletea Prince Arthur Pendragon. Kumbe sasa tumeelewa, kumbe mzee huyu kazi alikuwa ni nzito sana. Ili aruhusiwe kurudi kwenye nchi yao kule Avalon, anatakiwa gharama yake alete roho au atoe mwili wa mtu kama Prince Arthur Pendragon ambaye ni moto man, yaani mtu ambaye ni mpiganaji. Mzee akacheka sana kama amefanikiwa, binti zake wamekubaliwa, binti yake mmoja tu amekubaliwa aingie Avalon, lakini yeye haruhusiwi kwa sababu alimuua mwenzao ambao wameita another she, wanaitwa Shia.
What you saw at the lake? It's Avalon, it must be. What's the land of eternal youth? Mortals are only supposed to glimpse it the moment before death.
Nafikiri umesikia kwamba ni Avalon. Watu wale wanataka kukimbilia Avalon, hawa sio watu wa kawaida.
You sacrifice Arthur.
Sasa wanamtoa Arthur kama kafara ili ule mzee aruhusiwe binti yake kupita, binti tu, sio yeye, binti tu peke yake. Huyo anaitwa Sofia, aingie huko Avalon. Basi maisha yanayotakiwa ni Arthur.
Lake, to hold life and death in your hands. And the writing in his dog and what you saw at the lake, I'm afraid I'm now certain. They're dealing with a she.
Anasema tunadili na Shia, na walikuwa hawajui kama wanadili na hao Shia, wanaitwa Shia. Hawa anawajua watu hao, hawa ni watu wa hatari sana. Maana kweli njozi ya Morgana imekuwa, au sio?
Requested this audience, Father, to discuss a matter of great.
Leo jamaa amekuja mbele ya baba yake, ghafla tu
I and Lady Sophia Tiamore grown very close.
anasema na Sofia amekuwa karibu sana,
We're in love,
we are in love,
which is why I come before you today.
na ndio maana amekuja mbele ya baba yake, mbele ya Lady Morgana, ameamua kuintroduce na kueleza clear mbele ya baba. Mzee kwanza akamwambia, mpendaji, akamwambia nafikiri mbona tania, akaambia hapana, nataka nimuoe Sofia.
You're joking. Because you only met 2 days ago.
Akasema kutana naye siku mbili tu.